جميع الناس وخلقهم لها، كما قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون، ومعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر الله به التوحيد، وهو إفراد الله بالعبادة. وأعظم ما نهى الله وأعظم ما نهى عنه الشرك، وهو دعوة غيره معه. والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Tunaendelea na risala Thalathatul Usul, tuko katika almuqaddimatu thalitha, utangulizi wa tatu. Sheikh rahimahullahu taala anaendelea kufafanua na kumwombea uongofu talibu lilmi wa talibu lhaq. Nasema: i'lam arshadaka Allahu litaatihi, fahamu akuongoze wewe Allah tabaraka wa taala kwenye kumtii yeye. Arshadaka Allahu, warushdu huwa listiqama ala tariqi lhaq. Rushdi maana yake ni kuwa na msimamo, ni kusimama sawasawa au ni kunyooka juu ya njia ya haki. Mtu akiwa amesimama kwenye njia ya haki ataambiwa katika rushd warashad. Kwa hiyo arshadaka Allahu, akuongoze wewe Allah ala litaatihi, kwenye kumtii yeye. Wa taatu llahi huwa muwafaqatu lmuradi fi'lan lilmamuri wa tarkan lilmahdhuri. Kumtii Allah maana yake ni kuwafikiana na yale makusudio kwa kutenda yaliyoamrishwa na kuyaacha yaliyokatazwa. Ukifanya hivyo utaambiwa uko kwenye taa. Kwa hiyo Allah akuongoze wewe ushikamani na taa. Anamuombea almutaallim. Wa hadha alladhi yanbaghi ala almuallimin an yakunu lilmutaallimina mutalatifin, an yakunu mutalatifina bilmutaallimin. Kwa msingi huu wanatakiwa wale wenye kuwafunza watu wawe na upole kwa wale wenye kuwafunza, kwa sababu kufanya upole kwao kunasaidia katika kuyafikisha maalumati. Wayajalu qalba almutaallimi qabilan litaallum, na unaufanya moyo wa mwenye kujifunza uko tayari kupokea na kukubali kujifunza. Munfatihan lah, mwenye kujifungua kwa ajili ya jambo hilo, muqbilan alayhi. Kwa hiyo inatakiwa ipatikane atalatuf katika utoaji wa ilmu. Ndio maana Sheikh rahimahullahu taala akaanza na jumla hii. Almuhim, ataka kusema hapa anna alhanifiyata, kwamba hanifiya, alhanifiya, kwamba alhanifiya ni almillatu almailatu ani shirki, ni ule mfumo ambao umepinda kuacha shirki au umekwepa shirki. Tukisema imepinda itakuwa haileti maana nzuri. Almaila ani shirki ni ile ambayo imeikwepa shirki. Mfumo wowote na utaratibu wowote ambao uko mbali na shirki inaitwa alhanifiya, kwa sababu alhanaf maana yake ni almailu. Hanaf maana yake ni kupotoka.
Kupinda, kuacha makosa na kwenda kwenye usawa, ndio maana hanaf. Na ndio maana Ibn Kathir rahimahullahu taala katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri millata Ibrahima hanifan, akasema alhanaf maana yake almailu katika lugha ya Kiarabu. Kisha akaleta maneno ya mshairi katika hizo zama za kale walikuwa wakisema, akimsifia mtu mmoja, laula alhanafu alladhi fi rijlihi ma kana min fatayatikum min mithlihi. Anamsifia kijana mmoja wa Kiarabu kwamba laula alhanafu alladhi fi rijlihi ma kana min fatayatikum min mithlihi, lau sikule kupinda kwa miguu yake, lau sikupinda kulikopo kwenye miguu yake, basi asingelikuwepo katika vijana wenu mfano wake. Akatumia neno alhanaf, ni mtu ambaye miguu yake imepinda kwa ndani. Kiswahili wengine wanasema magogwe, magoti yanakurubia kugusana, yaani kuna kupinda kwa ndani na kuna kupinda kwa nje. Alhanaf ni ile kupinda kwa ndani. Wanasema lau kwamba si kupinda miguu yake kwa ndani, basi asingelikuwepo katika vijana wenu mfano wake. Mahali shahidi ni katika neno hanaf, limetumika kwa maana ya almail. Kwa hiyo almailu an shirki inaambiwa ni hanaf, walmailu an shirki anaambiwa ni hanif. Kwa Ibrahim alikuwa ni hanifan, yani mailan an shirki wa muqbilan ila alhaq au muqbilan ila tauhid. Alikuwa ni mtu aliikimbia shirki na kuielekea haki na kuelekea tauhid. Kwa hiyo anna alhanifia, kwamba hanifia ikitajwa hanif, millata Ibrahima, ambayo ni milla Ibrahim, kwa sababu neno hapo millata Ibrahima hapo ilipo ni nini? Ni nati, sio ya alhanifia. Habari haija kuja habari ya anna, habari ya anna iko mbele, kwamba hanifia ambayo ni milla ya Ibrahima, an ta'budu Allaha wahdahu, an wa ma ba'dahu fi ta'wil al-masdar inakuwa fi mahali madha? Fi mahali rafi, itakuwa ni khabari ya anna. Ni kama kusema anna alhanifiyata millata Ibrahima ibadatu llahi wahdahu, ndio kama takuwa umesema hivyo kwamba hanifia mila ya Ibrahima ni kumwabudu Allah hali ya kuwa peke yake. Wahdahu hapo ilipo katika mahali pa nasbi hali, sio wahdahu, hali ya kuwa peke yake, kumwabudu Allah hali ya kuwa peke yake. Ibrahim maarufu kwetu sisi ambaye ni Abul Anbiya wa Khalilur Rahman azza wa jal. Yaqulu Allah ta'ala wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah tabaraka wa taala amemfanya Ibrahim kuwa ni khalil, mukhlisan lahu ddin. Katika hiyo mila ya Ibrahim ambayo ni kumwabudu Allah peke yake, hali ya kuwa peke yake, mukhlisan lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini. Tutaangalia kwanza tarjama ya neno kwa neno, alafu tarudi katika ufafanuzi mfupi. Mukhlisan lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini. Kumtakasia nani? Allah tabaraka wa taala, kwa sababu neno al-ikhlas maana yake ni at-tanqiya. Ikhlas maana yake ni kusafisha. Kwa hali ya kumsafishia yeye Allah tabaraka wa taala dini. Wabidhalika ay bilhanafiyya au bilhanifiyya, wabidhalika ay wabilhanifiyya, wa hiya ibadatu llahi wahdahu la sharika lahu, amara Allahu jamia nnasi, na kwa hilo la kumwabudu Allah hali ya kuwa peke yake bila kumshirikisha, kwa hilo amara Allahu jamia nnasi, amewaamrisha Allah watu wote. Amara Allahu jamia nnas, Allah amewaamrisha watu wote. Wa khalaqahum laha, na amewaumba wao kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya huko kumwabudu yeye Allah peke yake. Kama qala Allahu taala, kama alivyosema Allah taala, wama khalaqtu ljin wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Pia unaweza kusema isipokuwa wanipokeshe mimi. Wa maana yaabuduni yuwahiduni, na maana ya neno yaabudun maana yake yuwahiduni, yani wanifanye mimi mpweke peke yangu katika ibada, waniabudu mimi peke yangu, na wale wasishirikishe katika ibada zao wanaponiabudu mimi wasishirikishe na yoyote katika ibada hizo. Kwa hiyo wahidun. Kwa hiyo falil wahid kun wahidan fi wahidin a'ni sabila alhaqi wal imani, kama anavyosema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika al-Kafiya ash-Shafiya. Waabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Wa a'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid, na jambo kubwa katika yale aliyoamrisha Allah kwayo, katika yale mambo jambo kubwa aliloamrisha Allah tabaraka wa taala ni tauhid. Wa huwa ifradu llahi bilibada, na tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah kwa ibada. Ifradu llahi bilibada ni kumpwekesha Allah kwa ibada. Tutoa maelezo pia katika nukta hii insha Allah wakati wa maelezo. Wa a'dhamu ma naha anhu ashirku, na jambo kubwa katika yale aliyokataza Allah ni ashirki. Kwa hiyo ukiulizwa jambo gani kubwa ameliamrisha Allah, jawabu kwamba jambo kubwa katika aliyoamrishwa Allah ni tauhid. Jambo gani kubwa amelikataza Allah? Jambo kubwa alilolikataza Allah ni ashirk billah. Tauhid na ashirk, ضده الشرك. Wa huwa, na hiyo ashirki, da'watu ghairihi ma'ahu, ni kumwabudu mwinginewe pamoja na Allah. Shirki maana yake ni kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Na maana ya ibada tutatoa maelezo kuhusu ibada ni nini. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kwamba jambo kubwa aliloamrisha Allah ni tauhid, na jambo kubwa alilolikataza Allah ni shirki, ni dalili yake ni kauli yake Taala aliposema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, katika suratu Nisa, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah na wala msimshirikishe na yeye kitu chochote, msimshirikishe na kitu chochote, msimshirikishe Allah tabaraka wa taala na kitu chochote katika ibada. Kwa hiyo huu ndio mukaddima wa tatu. Tayib, swala la hanifia ambayo ni millat Ibrahim, mila Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambayo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha mtume wake aifuate, kwamba mfuate Ibrahim. Kadhalika amewaamrisha watu wote wawe juu ya mila hiyo. Allah tabaraka wa taala alimwamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima hanifa, kisha tumeleta wahi kwako ya kwamba ifuate mila ya Ibrahim hali ya kuwa ni mwenye kuachana na shirki na kushikamana na Uislamu, au hali ya kuwa ni mwenye kuachana na mila zote na kushikamana na Uislamu, maana ya hanifa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa afuate mila hiyo, na sisi sote tumeamrishwa tufanye hivyo, tuifuate mila hii ya Ibrahim ambayo ni tauhidullahi taala bilibada au ifradullahi taala bilibada. Na hii ni taarifu ya tauhidu madha? Tauhidu luluhiyya, kumpwekesha Allah kwa ibada. Na mila ya Ibrahim ni tauhid, na mila hii ndiyo aliyoiacha Nabiullahi Ibrahim kwa watu waliokuwa baada yake. Ni wasia wake aliuacha na kwa vizazi vyake, yeye alishikamana nayo, alafu na vile vile akairithisha kwa Waliokuwa baada yake. Wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Kumbuka aliposema Ibrahim kumwambia baba yake na kuwaambia jamaa zake, kaumu yake, kwa hakika mimi niko mbali kabisa, nimetakasika, siko pamoja na nyinyi katika vile ambavyo nyinyi mnaviabudu. Hizo ibada zenu mimi na nyinyi tuko mbali na ibada hizo, yaani mimi niko mbali na ibada hizo na vile vile niko mbali na nyinyi. Mimma annani innani bara'un mimma ta'budun, kwa hakika mimi niko mbali kabisa, nimetakasika na vile mnavyoviabudu. Illa alladhi fatarani, isipokuwa mimi ninamwabudu yule ambaye ameniumba mimi. Fa innahu sayahdin, kwa hakika yeye ataniongoza katika njia ya haki. Kwa hiyo hii ndio kalima ya Ibrahimu. Ukitazama kalima hii ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, imejengeka juu ya kalima hii. Na Allah tabaraka wa taala akasema baada ya aya hii, wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Asema Allah, waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Kisha Ibrahim akaijalia kwamba hii ndiyo kalima iliyobakia kwa kizazi chake, kusema innani bara'un mimma ta'budun. Hii ni an-nafyu. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, hii ni ithbat. Na kalima ya tauhid imejengeka juu ya nini? Ya nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni an-nafyu la ilaha, na nguzo ya pili ni al-ithbatu illa Allah. Maana yake nini? Kwanza lazima ukanushe, upinge, alafu uthibitishe. Upinge au ukanushe kustahiki kuabudiwa yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kwamba chochote kitakachoabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala itakuwa kinaabudiwa kwa batil. Katika nafsi yako lazima jambo hilo liwepo, ukubali hivyo. Ibada yoyote itakayofanyika, iwe ni ibada ya kuswali, mtu anaswali kwa ajili ya kiumbe fulani, au ibada ya kuchinja, mtu achinja kwa ajili ya mzimu mathalan, au kwa ajili ya shetani. Mtu mathalan aweka nadhiri, lakini nadhiri hiyo aiweka kwa ajili ya mtukufu fulani, alhabibu fulani, nikifanikiwa mambo yangu mimi nitakufanyia kadha wa kadha, nitatoa sadaka, nitafanya hivi, nitapika hiki. Hizi zote ni ibada. Sasa mtu azifanya kumfanyia asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, anakuwa amefanya ashirk billah. Kwa hiyo wewe watakiwa ulipinge hili katika nafsi yako kwamba hili ni katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na ni batil. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kupinga, kukanusha, inapatikana katika neno la ilaha. Nguzo ya pili ni kuthibitisha kwamba hapana anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana yoyote atakayeabudiwa kinyume cha Allah atakuwa ameabudiwa kwa batil. Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah, na ndiyo maana ya maneno haya aliyosema Ibrahim wakati Allah anamzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam, tusema wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Kwa hiyo huu ulikuwa ndio msimamo wake, alafu pia ndio msimamo aliojenga kwa kizazi chake na watu waliokuja baada yake. Wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un, la'allahum yarji'un. Tayib, Allah tabaraka wa taala anathibitishia kwamba hiyo ndio nini? Ndio mila ya Ibrahim na ndio mila aliyoiacha kwa kizazi chake, akaifanya kuwa ndio kalima iliyobakia iliyosalia kwa kizazi chake. Huenda wao watairejea kalima hiyo na watarudi katika haki. Na kizazi cha Ibrahim wapo katika wao Waarabu na wengineo kama vile Alyahud, kwa sababu Alyahud watoto Mayahud, Yahud watokana na dhuria ya nani? Ya Ishaq, Ishaq ibn Ibrahim.
Kwa sababu Ishaqa ndiyo aliyemzaa Yaqub. Yaqub ndiyo Israil, ndio jina lake anaitwa, yani Israil ni Nabiullahi Yaqub, ndio anaitwa Israil. Wanasema neno Israil maana yake Israil yani Abdullah, Israil kwa maana ya Abdullah, na yeye ndiye aliyezaa wale 12 asbata, watoto wake 12. Katika hao yuko mmoja akiitwa Yahudha. Inasemekana kwamba nisba ya Yahud yatokana na Yahud, asili ilikuwa ni dhal, lakini kwa kathra istimal na Waarabu wakatamka mpaka ikawa dal, maneno yakabadilika. Na haya yapo katika kila lugha, watu hutamka neno kwa asili fulani, mara neno lile badilika, badala ya kutamkwa kwa herufi fulani latamkwa kwa herufi fulani, ala marri, kwa ile kupita miaka na masiku kwenda mbele. Hilo linatokea mabadiliko katika lugha. Kwa hiyo asili yake ilikuwa ni Yahudi, na imesemwa vinginevyo kama vile kusema kwamba wanatokana na neno waliposema inna hudna ilaik na mengineyo. Almuhim, Bani Israil ambao katika hao ni Alyahud wanatokana na Yaqub. Yaqub mtoto wa Ishaq, Ishaq mtoto wa Ibrahim. Na Al-Arab wanatokana na Ibrahim vile vile, kwa sababu Waarabu wanatokana na dhuria ya Ismail, Ismail bin Ibrahim. Na katika dhuria ya Ismail ni Adnan, Adnan wa Adnan bila raibin dhawi ulumi an-nasabiyya, watu wenye barzanji wasema hivyo. Kwa Adnani yeye anatokana na dhuria ya Ismail, Ismail bin Ibrahim. Sasa mtu anaweza kujiuliza inakuwaje watu baba mmoja, baba yao Ibrahim, alafu wao makabila yao yawe tofauti? Yaani huyu Ismail kizazi chake Waarabu na Ishaqa kizazi chake Mayahudi. Utauliza swali, kwani asili ya makabila yatoka wapi? Watu wote kutokana na Adam. Sasa hii makabila kugawanyika yametoka wapi? Na sote baba yetu mmoja. Kwa hiyo ukipata jawabu ya hilo ndio jawabu la lile. Kwa hiyo tutakwenda mbele, tutasogea mbele hapo kwamba Nabiullahi Ibrahim yeye ndiye Abul Arab na ndiye Abul Anbiya, ndiye baba wa manabii wote waliokuja baada yao wametokana na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ndio maana pia Ibrahim anaitwa Abul Bashari Thani, Abul Bashari Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam ndio Abul Bashari Thani. Ama Ibrahim yeye ni Abul Anbiya. Karibu manabii wote waliokuja baada ya Ibrahim watokana na kizazi chake yeye. Mitume wote takriban waliokuja baada yake wametokana na kizazi chake yeye Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ama watu baada ya Nuhu, watu wote watokana na Nuhu alayhi salatu wassalam. Kizazi cha Nuhu ndio kilizalikana, ndio ukaona haya mataifa baada ya kuangamizwa Nuhu alayhi salatu wassalam, dhuria yake ikaenea, ndio mpaka tukapatikana sisi leo. Na yeye ni katika kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam. Almuhim ni kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam yeye ni Abul Anbiya, na yeye mila yake ni mila ya tauhid na hakuwa mushriki. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Nani anasema maneno hayo? Allah tabaraka wa taala. Ibrahimu hakuwahi kuwa Yahudi wala hakuwa ni Mnasara, lakini Ibrahimu alikuwa ni mtu hanif, ni mtu aliyekimbia mila ya kuabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, na ameshikamana na Uislamu wa sawasawa. Hanifan musliman, hali ya kuwa ni Muislamu, na hajawahi kuwa katika washirikina hata siku moja. Ukisoma kisa cha Nabiullah Ibrahim utakuwa unakutana na habari hizo kwa urefu, zenye kuthibitisha kwamba yeye alikuwa ni umma katika tauhid na kupiga vita ashirk billah. Kwa hiyo maneno aliyozungumza Ibrahim ndio ile la ilaha illa Allah, kwa maana la maabuda bihaqin illa Allah. Kwa chochote kitakachoabudiwa pamoja na Allah au kitakachoabudiwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala ni batil. Ushahidi wa hilo, dhalika bianna Allah huwa alhaq Dhalika bianna Allaha huwa alhaq, nayo ni kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye wa haq, ndiye aliye na haki ya kuabudiwa. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwamba vile wanavyoviabudu kinyume chake Allah tabaraka wa taala hivyo ni vya batil. Wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Aya hizi ziko mbili, hii ni aya katika Haji, nyingine iko wapi? Tusikii katika Luqman kuna tofauti ndogo. Tofauti iko wapi? Katika huwa wa anna ma yad'una min dunihi albatil, katika Alhaji huwa albatil. Dhalika bianna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Mshirizo ni mmoja katika Luqman imeisha hivyo hivyo, wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir, hivyo tofauti kwenye huwa peke yake. Kwa hiyo na kwamba nayo ni kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye wa haki. Hizi ni aya za kuzihifadhi na mtu kuzifahamu maana yake. Nayo ni kwamba Allah yeye ndiye wa haki, ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, na kwamba vile wanavyoviabudu kinyume chake hivyo ni vya batil. Ndio maana ya nini ya la ilaha illa Allah. Na hiyo ndio kalima ambayo Allah anasema wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ndio kalima aliyoiacha Nabiullah Ibrahim kwa kizazi chake, kusema kwamba Allah ndiye anastahili kuabudiwa na kingine kisichokuwa Allah hicho kitakuwa ni batil. Na ndio maana ya la ilaha illa Allah. Wazi? Tayib. Kwa hiyo a'zam da'watu al-anbiya wa a'zam da'watu ar-rusul ni tauhid, sio ambayo ni mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Dawa kubwa na dawa ya mitume wote ni ile dawa aliyolingania Nabiullah Ibrahim, ambayo ni mila ya Ibrahim, kutoka Nabiullah Nuh, Ibrahim na mpaka kufikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wote wamelingania katika mila hii. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hii la ilaha illa Allah inarudi tena hapo. Kwa hakika tumepeleka katika kila umma mjumbe ya kwamba muabuduni Allah. Hii ndio ile ya kuthibitisha sasa kuabudiwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Wajtanibu at-taghut, na mjiepushe na taghut, kwa maana mpinge ashirku billah. Kwa nafi wal ithbat, hapa imetangulizwa ithbat kisha nafi, lakini ndio ile ile maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo jambo kubwa katika mambo yaliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala na kwa ajili yake akaleta mitume kwetu sisi ni at-tauhid. Na jambo kubwa katika mambo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala na akaleta mitume kwa ajili yake ni ashirk billah. Na yule atakayekuwa muwahid, atakayekufa yuwahidu Allah, na anaamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye anastahili pekee yake kuabudiwa, huyo ataingia peponi. Yani mwisho wake wa yote, hata kama ataingia motoni, lakini hatima yake itakuwa ni katika janna. Lakini kama kuna mambo ameyafanya katika makosa baina yake yeye na Allah tabaraka wa taala, basi katika tahta almashia, insha Allah tutanguliza ghafara lahu au adhabahu, insha Allah inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, yani dhalika jazaohu injaz, dhalika jazaohu injaz, bimaana ya kwamba fa in adhabahu fabiadlihi wa in ghafara lahu fabifadlihi. Allah tabaraka wa taala akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Akimwadhibu ni kwa uadilifu wake, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, malipo yanakwendana na mali uliyoifanya. Kama tadinu tudan, kama unavyokopa utalipwa. Kama tazra tahsud, kama utakavyopanda ndivyo utakavyovuna. Kwa hiyo Allah akitaka kukuadhibu, kama ukiwa na makosa, akikuadhibu ni kwa sababu ya uadilifu wake subhanahu wa ta'ala, na akikusamehe ni kwa sababu ya fadhila.
Ameona kwamba ni msamehe. Wayafu an kathir, na Allah usamehe sana. Nasalullaha bimannihi wa karamihi an yatawallana binasrihi wa maghfiratihi subhanahu, kwamba Allah tabaraka wa taala atusamehe. Lakini yeyote atakayekuwa muwahid, anampwekesha Allah tabaraka wa taala, moyo wake, ulimi wake na vitendo vyake vimesimama katika tauhid, kumpwekesha Allah, anakiri kwa moyo wake, anatamka kwa ulimi wake, na vitendo vyake vinaonyesha ya kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, huyu atakuwa ni min ahli aljanna. Na kama kuna mambo mengine ameyafanya katikati katika madhambi, basi Allah tabaraka wa taala maadamu hayajavunja msingi huu wa la ilaha illa Allah, Allah tabaraka wa taala akitaka atamuadhibu na akitaka atamsamehe, na wengi atawasamehe na wengine atawaadhibu. Atawaadhibu Allah tabaraka wa taala kwa yale makosa makosa madogo kwa kadiri ya madhambi yao, mpaka watakapotoharishwa huko sasa ndio watarudishwa katika jannat adin biidhnihi subhanahu wa taala. Ama yule ambaye atakuwa kinyume na hivyo, akalikadhibisha neno hili la la ilaha illa Allah, ima kwa moyo wake au kwa ulimi wake au kwa vitendo vyake, akenda kinyume na la ilaha illa Allah, akamshirikisha Allah tabaraka wa taala, ima kwa moyo au kwa ulimi wake au kwa vitendo vyake au kwa vyote kwa ujumla, basi mtu huyu haitamsaidia chochote katika amali zake. Fanya utakavyofanya, fanya mema, saidia watu, toa utakachokitoa, lakini fahamu kwamba mbele ya shirki hakuna amal itakayokubaliwa. Ni kama vile waswali bila ya udhu, huko hauko tahara, alafu waswali swala yako haitakubaliwa. Na ndio maana ya neno la Allah tabaraka wa taala aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, kwa hakika Allah hatasamehe kushirikishwa na yeye, hatasamehe. Kwa maana kwamba maana ya aya hii haina maana kwamba wewe ukiwa umefanya shirki hapa duniani alafu ukataka ukaomba msamaha kwamba husamehewi. La, maana yake ni kwamba dhambi hii haifutiki bila ya tauba kwa hapa katika maisha ya dunia. Kwa hiyo ukiifanya hii dhambi ni lazima ulete tauba, urudi kwa Allah tabaraka wa taala, ulete dhidi ya vile ulivyofanya na au vile ulivyoitakidi, usimame katika tauhid. Hiyo ni moja. Pili, kama utakufa waliyadhu billah, kama mtu atakufa akiwa na dhambi ya ushirikina katika moyo wake, amemshirikisha Allah tabaraka wa taala, basi dhambi hiyo haingii msamaha, bali wala uombezi hautasaidia. Wewe mwenyewe utaomba hutakubaliwa, wala mwinginewe pia atakapokuja kuomba hatakubaliwa. Kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, asemaje? Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hautawasaidia wao uombezi wa wenye kuombea, kwa sababu ya kufa na ashirku billah. Kwa atakayekufa hali ya kuwa ni mushrik, Allah tabaraka wa taala hatamsamehe. Kafana shirki hatasamehewa, lakini Allah yuko tayari kusamehe madhambi yaliyo chini ya shirki, wayaghfiru ma duna dhalik, lakini liman yasha, liman yasha, kwa anemtaka. Kwa hiyo kuna watu atawasamehe, mtu ataangaliwa ukweli wake, amali zake, kwa sababu kuna baadhi ya amali zinafuta madhambi mengine. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Lakini katika vifutio vikubwa zaidi ni at-tauba as-sadiqa ila Allah tabaraka wa taala, tauba ya kweli, kutubu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo kubwa lililoamrishwa ni tauhid, na jambo kubwa lililokatazwa ni ashirki billah, na hiyo ndio da'wa ya mitume. Mitume wote walikuja na jambo hilo, na ndio maana imekuja katika hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-anbiya'u abna'u li'allat, al-anbiya'u abna'u li'allat, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, manabii wote ni watoto wa baba mmoja mama mbalimbali. Dinuhum wahidun wa shara'i'uhum shatta. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo, tafsiri kwa maana abna'u li'allat, kwa sababu allat maana yake ni ndugu baba mmoja mama mbalimbali, wote baba yao mmoja, kila mmoja na mama yake.
Sasa natafsiri nini maana ya abnaul allat? Anasema ile dini yao tauhidi, wote wamekuja na tauhidi, dini yao ni moja, lakini sheria zao mbalimbali. Sheria alizopewa Musa alayhi salatu wassalam sizo alizopewa Isa, alizopewa Isa alayhi salatu wassalam sizo alizopewa Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Kwa hiyo lakini wote wamekuja na ani'budu llaha ma lakum min ilahin ghairuh. Mitume wote wamekuja hivyo. Asema Allah tabaraka wa taala alipomtaja wa ila adin akhahum huda, au ila thamud wa ila salihin akhahum, wa ila thamud akhahum saliha, wa ila madyana akhahum shuaiba. Kadhalika wote amewataja, kisha akasema walikuwa wakiwaambia watu wao kwamba ma lakum min ilahin ghairu. La, imeanza qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Wote wanasema hivyo. Ukisoma katika sura Hud na sura nyinginezo utaona dawa yao imesimamia katika tauhid, mwabuduni Allah na hamna nyinyi mwabudiwa mwingine asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Asalullah jalla wa ala an yazidani wa iyyakum min alilmi an-nafi wa an yamunna alaina bil amali salih. Hii ni huu muqaddima wa tatu. Tungeishia hapo, lakini kwa sababu wakati upo naona tungeendelea katika asili ya kitabu ili pia kufupisha masiku haya tusichukue muda mrefu, lakini masala naona kama ni marefu na hofu tutaishia njiani. Madha nasna'u, tuendelee au tutosha? Naam. طيب، يقول العلامة المجدد رحمه الله تعالى: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، matakiwa mdhibiti hata namna ya usomaji, si masala ya kujisomea tu ovyo ovyo. Tukisoma ibara tuifanyia tarjama, inatakiwa udhibiti namna ya usomaji. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، فقل معرفة العبد ربه، معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا، ونبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم. Kwa hiyo ndio nini al-usulu thalatha, zile thalathatu al-usul alizosema Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ndio hizi sasa zimeanza hapa. Kwa hiyo al-aslu al-awwal ambayo ni maarifatu al-abdi rabba, anaanza kuichambua hii. Fa idha qila lak man rabbuk faqul rabbi Allah alladhi rabbani wa rabba jamia al-alamin bi ni'amihi. Ndio tuanze hapo mwanzo katika na tarjama yake. Fa idha qila laka, utakapoambiwa, utakapoulizwa. Fa idha qila laka, utakapoulizwa, idha salaka ahadun, fa idha qila laka man rabbuk, ma al-usul al-thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, ni ipi ile misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa mtu kuijua? Ni misingi gani? Misingi ipi hiyo? Faqul ma'rifatu al-abdi rabbahu, mwambie ni kumjua mja Mola wake. Huu ni msingi wa kwanza. Faqul ma'rifatu llahi, ma'rifatu al-abdi rabbahu, ni kumjua mja Mola wake, wa dinahu, na dini yake, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo na kufanya tarjama katika sehemu hii, kwa sababu kuna maelezo mengi na kuna uwezekano muda usituruhusu kumalizia. Kwa hiyo hapa nitaanza kutoa maelezo. Aliposema al-usul, mal-usulu thalatha, al-usul ni jamu ya asli. Usul, neno usuli ni wingi wa neno asli.
Wa huwa ma yubna alayhi ghayruhu, na usul au aslu ni kile ambacho hujengwa juu yake kinginecho, huwakiwa juu yake, huwakiwa ni hujengewa juu yake kitu kingine. Wa min dhalika aslu ljidar, na miongoni mwa maana hiyo ni ile aslu ljidar, asili ya ukuta. Wa huwa asasuhu, nao ni ule msingi wake, kama vile inavyosema aslu shajara alladhi yatafarrau minhu alaghsan, asli ya mti ni kile ambacho hutoa matawi kupitia mti huo, huota kupitia katika msingi huo matawi, ndio inaambiwa aslun, na wingi wake ni usul, na wingi wa neno hilo ni usul. Kwa hiyo ukiulizwa ni ipi misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa mtu kuijua, ni wajibu kwa mtu kuijua, akaanza kutaja kwamba misingi yenyewe, faqul maarifatu labidi rabbahu, ni mtu kumjua mola wake, ni kumjua mja mola wake. Na bila shaka hili ni jambo kubwa, na misingi hii ni mambo makubwa, kwa sababu haya ndiyo yale masuala matatu ambayo mtu ataulizwa katika kabri yake wakati mtu atakapofariki, akishawekwa katika mwanandani na watu wakafukia juu yake, wakaweka mchanga juu yake. Baada ya pale wanakuja malaika wawili, munkarun wa nakirun, munkarun wa nakir. Watakapokuja watamkalisha yule mtu na atarudishiwa uhai wake, roho yake. Na baada ya kukalishwa ataulizwa maswali. Maswali yenyewe ni haya matatu, swali matatu tu. Mtu ataulizwa kuhusu Mola wake, na ataulizwa kuhusiana na dini yake, na kadhalika ataulizwa kuhusiana na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almu'min yujib, mu'min atajibu, na Allah tabaraka wa taala atampa thabati ya kujibu, kama anavyosema subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhira. Allah tabaraka wa taala atawapa thabati, atawapa umadhubuti, atawapa utulivu wale walioamini duniani na kadhalika akhira atawapa thabati. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin wayafalu Allahu ma yasha, na Allah atawapoteza madhalim, hawataweza kujibu, hatawapa thabati. Kwa ndio pale munafiki au ambaye si muislamu si mu'min atasema ha ha la adri. Imekuja katika hadithi atasema ha ha, ataulizwa ma rabbuk, sema ha ha, ma dinuk, ha ha. Hajui cha kusema, babaika tu ha ha. Wama nabiyuk au madha taqulu an hadha arrajul, sema ha ha la adri. Hata kama ataandikiwa jikaratasi kubwa na daftari, atafungiwa kwamba ukifika wewe ukikalishwa tufungua daftari lako, hataweza kujibu, atasema ha ha la adri. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mu'min yujib, mu'min atajibu bila shaka. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo ataulizwa mja kwenye kabri yake, na tunatakiwa sisi tuyajue masuala haya, si kuyajua tu, kwa sababu kuyajua hakutasaidia kitu kama ikiwa hutayafanyia kazi. Utakapoyafanyia kazi ndipo utakapoweza kujibu. Kwa hiyo utajibu kwa vile ulivyoishi duniani. Kama wewe ni katika ahlu salah, ni watu waliokuwa katika wema na kutekeleza ibada na kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala peke yake, umejua ukayafanyia kazi, basi khalas, Allah atakupa thabati na utajibu. Sisi leo tutakuombea dua tu, Allah akufanyie sahali, Akufanye wepesi kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba tuombee, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusal, muombeeni msamaha ndugu yenu na muombeeni yeye kauli thabit, kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Kwa tutakuombea Allah akupe kauli thabit, lakini kama hukuishi katika maisha hayo, wewe utakuwa jawabu lako ni man rabbuk? Ha ha la adri. Wama dinuk? Sema ha ha la adri. Hilo ndio jawabu utakokuwa nayo. Madha taqulu an hadha arrajul au man nabiyuk? Tutasema ha ha la adri. Kwa sisi tusimame mwaka mmoja, miaka miwili, tukwambia tusema rabbi Allah, hutaweza kusema. Nasalu llaha an yuthabbitana bilqawli thabit fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo jambo la kwanza, maarifatu labidi rabba, ni mja kumjua mola wake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala alipokuwa akisomesha kitabu hiki katika sharhi yake akasema, maarifatullahi takunu biasbab, kumjua Allah kunakuwa kwa asbabu, kuna asbabu nyingi. Minha an-nadharu watafakkuru, miongoni mwa hayo ni kutazama, yani kwa maana ya kufikiria, kutazama, lakini mtazamo wa kufikiria. Fi makhluqatihi azza wa jalla, kutazama na kufikiria katika viumbe vyake, kwa sababu neno an-nadhar likiambatana na fi inakuwa maana yake ni nini? Ina maana ya atafakkur, kama alivyokuja awalam yanzuru fi malakuti samawati. Lakini ikiambatana na ila ina maana ya nini? Ya kutazama kwa macho, kutazama hivi. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, ikiambatana ila. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, kwa nadhar inakuwa ya basari, ya basar. Hivi hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa, kutazama kwa macho. Kwa hiyo hapa ni an-nadharu wat-tafakkuru fi makhluqati llah, kutazama kwa maana ya kutafakari, kufikiria katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Fa inna dhalika yuaddi ila ma'rifatihi wa ma'rifati adhimi sultani, kwa sababu hilo linapelekea kwenye kumjua Allah na kujua ukubwa wa ufalme wake na utawala wake, wa tamami qudrati, na ukamilifu wa uwezo wake. Kama ikiwa ayati zote hazikutoshi, basi siku moja wewe panda kwenye mtumbwi, nenda mpaka katika sehemu ya mbali katika bahari. Wafika mahali sasa huku unakotoka hukuoni, alafu sasa uangalie ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Alafu ukifika pale fanya jeuri, jeuri kweli kweli ifanye kwa upande wa Allah. Sema mimi bwana nimeshikana, lakini naona kwamba hii haikuumbwa, hii bahari hakuna aliyeumba, hii imejiumba yenyewe, au nasibisha kwa mwingine, na Allah hawezi kunifanya chochote hapa nilipo. Wewe fanya ule ujeuri unaojua wewe, lakini katikati kuna kijimtumbwi chako, ndio utajua ule ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Maana saa nyingine ukikaa katika mazingira uliyozoea, unaona kila kitu cha kawaida kama vile chako, una hatimiliki nacho. Kwa hiyo huwezi kutafakari. Sasa utakiwa uondoke katika mazingira fulani ndio kwenye mazingira mengine pengine. Kwa hiyo awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay, hivi hawatafakari, hawatazami katika ufalme wa mbinguni na ardhini. Katika Suratul Mulki Allah tabaraka wa taala ametaka sisi tuitazame mbingu. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizu alghafur alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut. Asema Allah tabaraka wa taala, mahali shahidi ilikuwa kutaja katika aya hii, kuanzia aya hii na aya inayofuatia, ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hutaona katika kuumba kwa Allah mwingi wa rehma kasoro yoyote. Hakuna kasoro, hakuna Hitilafu yoyote tangu mbingu ilipoumbwa, ulikuwa wewe hujazaliwa, wala aliyekuzaa wewe hajazaliwa, wala hao walio wazaa waliokuzaa hivyo hivyo na kuendelea kuwa hawapo. Tangu wakati huo mbingu imeumbwa, lakini haina kasoro yoyote. Farji albasara hal tara min futur thumma rji albasara karrataini yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Nirejeshe jicho katika mbingu, tazama mbingu vizuri, hutaona mpasuko wowote. Kisha nirejeshe jicho tena mara mbili na zaidi, karrataini, mara mbili na zaidi. Ukichoka tazama tena, maanake unaweza kutazama pengine masaa mawili, sasa umechoka, shingo ya uma, pumzika, alafu tazama tena, ndio maana yake. Ukimaliza rudie tena, karrataini, yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir, litarudi kwako wewe jicho hali ya kuwa lenye kuruka patupu nalo lenye kuchoka, hutaona kasoro yoyote. Hii ni tahaddi Allah tabaraka wa taala ameitoa kwa viumbe wake katika malakuti samawati wal ardh. Huu ni mfano mmoja, na vitu vingine vitazame pia vile vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi katika nafsi zenu nyinyi wenyewe hamjitazami, hamuoni? Hebu jitazame wewe mwenyewe alafu ujicheke, angalia unavyozungumza inakuwaje mpaka wazungumza sauti yatoka wapi? Tumboni, kifuani, yaanzia wapi sauti hii? Jitazame unavyozungumza, jitazame unavyoona, unavyosikia, jiangalie unavyokula na matonge unayopiga, alafu namna yanavyoingia na namna yanavyotoka. Kitu kimoja cha kutosha tu kuonyesha kwamba kuna Almaliku Alquddus Assalam Almuminu Almuhaimin, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika moja ya sababu ya kumjua Allah ni kutazama viumbe wake. Sasa kabla hujakimbia kwenda baharini au kwenda mbinguni, kwenda wapi, kwanza jitazame wewe mwenyewe, alafu utazame vinginevyo vinavyofuatia. Inna fi ikhtilafi al-layli, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na vile unapopishana usiku na mchana. Maana usiku na mchana vinapishana, usiku na mchana unatafutana. Yatlubuhu hasitha, yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasitha. Angalia namna zinapishana, hakuna mtu mmoja kimoja katika hivi viwili kinapompa wakati mwenzake, akitoka huyu kaingia huyu, hakuna wakati na kati kwamba hapa si usiku si mchana, ukitoka huu unaingia huu, hivyo hivyo, na yote ina manufaa kwa mwanadamu. Nitazame jambo hilo. Anasema Allah, katika hayo kuna alama nyingi kwa watu wenye akili, na aya kama hizi ziko nyingi katika Qur'an, tatosheka na hizo. Kwa hiyo moja katika sababu ya kumjua mja kumjua Mola wake ni kutazama na kufikiria katika viumbe vyake. Pia vile vile an-nadharu fi ayatihi shar'iyya, ni mtu kuzitazama aya zake za kisheria, kusoma Qur'an na kusoma Sunna. Wa hiya alwahi, ayatu shar'iyya maana yake ni wahi. Ukasoma Qur'ani, ukasoma yale yalikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utaona ndani yake masalih adhima aliyoweka Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake katika sheria na mpangilio wa dini na maisha ya mwanadamu fi dunia wal akhirah. Ukitazama hikma zilizomo ndani yake utajua kwamba yuko aliyeumba, na sheria hizi hakuna aliyeziweka isipokuwa mjuzi wa ghaib anayejua mambo ya waja wake, na yeye ndiye aliyewaumba. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah tabaraka wa taala anasema hivi wao hawaizingatii Quran? Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Quran kwa maana kwamba hawaisomi Qurani kwa mazingatio. Kwa nini? Lau wakaisoma hii Qurani, walau kana min indi ghairi llah, lau ingekuwa Qurani yatoka kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, ingekuwa kuna watu walioiandika huko zama za kale, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta ndani yake migongano mingi, kama katika maandishi yanayoandikwa na wanadamu kwenye katiba zao, kwenye mifumo yao na taratibu zao. Na ndio maana utakuta mara zimepitwa na wakati, zitakiwa zibadilishwe, na watu wamaliza wakati mwingi na gharama nyingi ili kubadilisha tu.
Lakini Allah tabaraka wa taala sheria yake haibadiliki, la tabdila likalimati llah, hakuna mabadiliko katika hilo, wala haifai kubadilisha maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuitazama Qur'an kadhalika, huo ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili wa dinahu, na kujua dini yake, mtu kuijua dini ambayo ameleta Allah tabaraka wa taala, ambayo Allah tabaraka wa taala amewakalifisha watu kuifanyia kazi dini hiyo na yale yaliyomo, kujifunza yale yaliyomo ndani yake katika dini hii, dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kuijua dini hii kwa dalili. Allahu musta'an. Kama anavyofafanua mbeleni Sheikh rahimahullahu ta'ala, ikifika mahala pake tutatoa maelezo. Al-aslu athani ma'rifatu dini al-islam bil adilla wa huwa al-istislamu lillahi bitawhid, atatoa maelezo katika sehemu yake. Kadhalika wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtu pia vile vile kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hili litapatikana kwa kusoma maisha ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa akiabudu, kusoma akhlaqi zake mtume sallallahu alaihi wasallam, na da'wa alivyokuwa akilingania, na namna alivyopigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana kwamba kwa ufupi Muislamu anatakiwa kumsoma mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri kabisa, tarikhi yake na historia yake, namna alivyoishi mtukufu huyu, kiumbe bora huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hilo litaleta mapenzi ya kumpenda yeye subhanahu wa ta'ala, na itawepesisha vile vile kumwiga, kwa sababu ameletwa sisi tumjue na tumwige, kama tutakavyotoa maelezo katika sehemu, katika msingi wa tatu. Falyuadhin almuadhin yusafu bil ma'rifa. Limadha? Allah tabaraka wa taala hasifii kwamba ana maarifa, kwamba Allah ana maarifa sana. Inawezekana hiyo? Haitakiwi. Huwezi kusema kwamba Allah ana maarifa mengi sana, lakini unasema Allah ana ilmu, ana ilmu nyingi, ana ilmu kubwa, anajua kila kitu. Kwa maarifatu labdi rabba, neno maarifa ni muradifu wa neno alilm, lakini neno hili linatumika kwa kiumbe, halitumiki, la yusafu biha Allahu tabaraka wa taala. Limadha? Lianna almarifa, kwa sababu maarifa ni kitu ambacho sabaqaha aljahlu, ni kitu ambacho kimetanguliwa na ujinga kwanza. Kiambia mtu fulani ana maarifa kitu fulani, kwamba kwanza alikuwa hajui alafu akajua. Sasa ilmu ya Allah tabaraka wa taala ni azaliyun, kwa maana ya kwamba haikutanguliwa na jahli. Kwa hili nataka nifahamike kwamba Allah tabaraka wa taala hasifii kwa hilo. Nilikuwa niweke tambihi hiyo nifahamike kwamba mtu asije akasema Allah ana maarifa sana, ana akili sana. Hajajisifu hilo kwa hilo. Yeye amejisifu kwa ilmu, amejisifu kwa ilmu, hakujisifu kwa maarifa wala kwa akili. Na mara nyingi katika Qur'an utakuta yanapotajwa maarifa, neno maarifa linapotajwa basi linatajwa kwa dhambi mara nyingi, si kwa itlaq. Mara nyingi katika Qur'an, katika istimali ya Qur'an, maarifa inapotajwa hutajwa kwa dhambi, yani hutajwa vibaya, lakini ilmu inapotajwa hutajwa kwa khair, inakuwa ni mamduh. Lakini pia si kwa itlaq, tunasema ghaliban. Ushahidi ni pale Allah tabaraka wa taala alipokuwa akiwazungumzia ahlul kitab, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, wale ambao tumewapa kitabu wanamjua yeye Muhammad, ya'rifunahu, wakusema ya'lamunahu, akasema ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile wanavyowajua watoto wao. Lakini anasema Allah, alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, liannahum khasiru anfusahum.
Walladhina khasiru anfusahum la yu'minun. Nataka kusema hivyo Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hawa ni watu wamekula hasara kwenye nafsi zao, na wale waliokula hasara katika nafsi zao hawawezi kuamini. Allah tabaraka wa taala amewasifia kwamba wana maarifa, lakini amebainisha kwamba maarifa yao yamewasaidia, lam tanfa'uhum, hayakuwasaidia kitu maarifa yao. Na kadhalika Allah katika suratu Nahli ameeleza sema, yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, wanazijua neema za Allah kisha wanazipinga. Kwa hiyo amesifia hapa vile vile kwa maarifa, lakini maarifa yao hayakuwasaidia kitu. Lakini alipokuwa akizungumzia ilmu Allah subhanahu wa ta'ala, waqala alladhina utul ilma wal iman, awataja yarfa'i llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Aya zimekuja nyingi katika kusifia watu na kusifia ilmu. Lakini pia wakati mwingine katika sunna imekuja masala ya maarifa katika baadhi ya alfadhi, katika hadithi ile Ibn Abbas pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadhi bin Jabal kwenda Yaman, akamwambiaje? Falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah, au katika lafzi nyingine faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, shahadata an la ilaha illa Allah, sio faltakun awwala shahadatu. Kwa shahada ilikuwa ndio habari ya sana ambayo ni habari ya takun ambayo ni muakhar. Faltakun awwala ma tad'uuhum, asema au katika lafzi nyingine falyakun awwala ma tad'uuhum ila an ya'rifu Allah, basi jiliwe jambo la kwanza ambalo utawalingania nao, utawalingania wao, lafzi nyingine sasa sio mpaka walingania wamjue Allah tabaraka wa taala. Fa innahum arafu Allah, ikiwa wao watamjua Allah, akatumia neno maarifa, yani fiili ambayo inatokana na neno maarifa. Kwa hiyo maarifa ina maana kwa ilmu, ilmu ya tauhid. Kisha akataja haya mambo matatu ambayo tumeelezea hapo nyuma. Leo tuishie hapo, tuangalie kwenye darasa ya kesho insha Allah yatakayofuatia baada ya hapo, pengine tukasogea kwa haraka haraka ili tumalize aslu al-awwal au mpaka yaumu sabti, pengine mpaka yaumu aljumaa tukasoma lailatu sabt ili tukimalize kitabu biidhnillah, alafu tuangalie alqawaid alarbaa. Baada ya hapo ratiba ndio sawa sawa. Tayib, kabla ya kujibu maswali, ratiba nimeleta kwenu, naona sijasikia kitu. Ratiba nishaitoa lakini sijasikia kitu. Kuna vipi? Kuna vipi? Sijaelewa. Tayib, hapa na baadhi ya maswali na istifsar. Sema natatizika na wale ambao wanafanya uchunguzi mbinguni na kurudi kusema Wamesilimu kusemekana. Ndio tujibuni linaloeleweka. Nikiwa nani kwenda kufanya uchunguzi mbinguni? Kuna tofauti baina ya mbinguni na angani au ni kitu kimoja? Hakuna anayeweza kufika katika mbingu, kwa kuwa mbingu imelindwa na masafa yake ni marefu, ni mbali sana. Mwanadamu hawezi kufika katika hali yake ya kawaida, katika ubinadamu wake na nguvu zake za ubinadamu, ila akitaka Allah tabaraka wa taala kumpeleka anayemtaka katika waja wake kama alivyompeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo linawezekana. Lakini wengi wanaokwenda huko angani hutembea katika baadhi ya sayar almajarrat zile, au mathalan wengine wanadai kwamba wamekwenda katika mwezi. Hili si jambo mustabad, si hatuwezi kusema ni mustahil, inawezekana. Ama madai ya kusema kwamba wamekwenda wakasilimu, kwanza madai haya yatakiwa yathibitishwe na isiwe propaganda na siasa. Kuna mambo mengi ya kipropaganda na mambo ya uzushi ambayo yanatajwa. Almuhimu ni kwamba takiwa yathibitishwe, na kama ikiwa wamesilimu kwa kuona hayo walioyaona, hiyo ni kheri kwao, na wale walikuwa hawakutakiwa mpaka wafike huko juu ndio wasilimu. Kuna vitu vingi tu hapa hapa ardhini vya kumfanya mtu asilimu. Na hayo madai ya kwamba kuna mtu alikwenda akasikia adhana alipokuja Misri ni uongo mtupu, ni maneno ya kutunga, hayana ukweli wowote. Je, Waislamu wote wataingia peponi? Kila atakayekufa katika tauhid atakuwa min ahli aljanna biidhnillahi alkarim. Kuna wengine wataingia mwanzoni, kwa maana kwamba bila ya adhabu wala hisabu, na wapo ambao watafanyiwa ardhi katika amali zao, watahojiwa na Allah atawasamehe, atawaingiza peponi. Na wapo ambao watanguliwa na adhabu kwanza, kisha wataingia peponi kwa muda tofauti tofauti. Lakini Muislamu yote hatima yake ni peponi. Wanasalu Allah alkarim an yudkhilana aljanna bighairi hisabin wala adhab. Tuomba Allah tabaraka wa taala atuingize katika janna bila hisabu wala adhabu. Na kuna watu 70,000 pamoja nao 70,000 wataingia peponi bighairi hisabin wala adhab, katika hadithi maarufu. Kwa tambii imeletwa karibu katika karatasi tofauti, lakini nitajibu maswali tu kwanza hapa. Kuhusu vipi kuhusu wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanamkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao watakuwa ni watu wa peponi? Aljawabu la, haiwezekani. Kwanza ikawa mtu anamwamini Allah alafu anamkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa imani yake hiyo itakuwa imevunjwa na hii kufuru yake, kumkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani na Sunna zimejaa kueleza jambo hilo, na ukiangalia katika arkanul iman sita, moja katika hizo ni sawa al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kwa kuamini mitume. Na yeyote atakayemkanusha Allah, asiyemwamini Allah anakuwa kafir, au atakayemwamini Allah akakanusha kuwepo malaika anakuwa kafir, au atakayekuwa ameamini Allah na malaika lakini vitabu anavikanusha anakuwa kafir. Hal kadhalika atakayeamini Allah na malaika wake na vitabu vyake akakanusha mitume anakuwa kafir. Kadhalika atakayeamini Allah na malaika na vitabu na mitume lakini akakanusha yaum alba'th, siku ya kiyama, kwamba hakuna kiyama, kadhalika huyo anakuwa kafir billah. Na vile vile alqadar. Kwa hiyo haiwezekani ikawa mtu anaamini hiki alafu kikufuru kile, alafu akaambiwa bado yeye Ni Muislamu. Hii ni misingi, hizi ni nguzo katika nguzo za imani, sio katika labda mukammilati imani, venye kukamilisha imani, venye kuzidisha imani. La, hizi ni nguzo za imani. Ukikanusha kuwepo kwa mitume au vitabu, tayari wewe ushakuwa waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, sio faqad dhalla dhalalan baida. Kwa hiyo lazima uamini mitume kuwepo kwake, na haiwezekani ukaamini baadhi ya mitume ukawakufuru wengine. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatutofautishi baina yoyote katika mitume wake subhanahu. Hili suala nyingine nauliza kuhusu masala mustawayat, nitatolea ufafanuzi. Naam. Je, yafaa kuitakidi Allah anashusha mvua na kuitakidi asbabu wanazosema wanasayansi wa duniani kuwa yatokana na mvuke? Wanasayansi wa duniani, kuna wanasayansi wa akhira au ni katika wasfu kashif, sio? Au na kinyume kama wanasayansi wa duniani. Haya, tuchukulie ile dhahiria kwamba hakuna kinyume chake. Allah tabaraka wa taala kila kitu amekifanya kwa asbabu. Mtu kuamini ile sababu kwamba ndio mwisho, yaani ndio kila kitu, na kumkanusha musabbib, bila shaka hiyo ni kufru billah, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiye almusabbib, ndiye alisababisha. Kama riziki, ukaona kwamba labda ile sababu unayoifanya, ile juhudi unayoitoa wewe ya kutafuta riziki, kama una kiduka chako na shamba lako na biashara yako nyingine unafanya, ukaona hii ndio mwanzo na ndio mwisho, au pengine umeajiriwa kwenye shughuli fulani, ukaona kwamba hapa ndio mwisho kabisa, hapa hii ndio sababu ya maisha yangu, au ndio maisha yangu mimi yako hapa, hakuna namna nyingine ya kupata riziki. Yaani nataka kusema kwamba ukawa umezama katika ile sababu, ukaona kwamba hii ndio inakupa riziki na hakuna mwingine asiyeko, yani hakuna mwingine, hata Allah tabaraka wa taala umemuondoa katika hilo. Hii ni kufru billah. Kwa hiyo sababu ziko. Kwa hiyo kama kuna vitu Allah amevijalia kuwa ni asbabu, kama ni misitu, mvuke, vitu gani na vitu gani, kwamba hizi ni asbabu za kuleta mvua, basi tabaki kuwa ni asbabu tu, kama vile vitu vingine vilivyokuwa na asbabu. Nikisema asbabu, mnaelewa, yani wingi wa sababu, neno asbabu la Kiarabu. Kwa hiyo zile ni sababu, lakini nani anayeleta mvua? Man alladhi yunazzilu alghaith? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama kuna asbabu, basi hizo ameziweka yeye subhanahu wa ta'ala. Lakini wale wanaoitakidi kwamba mvua inaletwa na misitu, yaani ndio mwanzo na ndio mwisho, ni mvuke wa baharini unaopanda juu na hivi, nani anafanya hivyo? Au usiku na mchana mathalan kutokea kwake kwa kuzunguka nini? Usiku na mchana unaeleza ni kwa kutokea nini? Kwa sababu ya jua kujizungusha katika muhimili wake, si ndio hivyo? Sababu ya nini? Ya dunia kujizungusha katika muhimili wake. Kwa hiyo tokea usiku na mchana. Kwa hiyo nani anayefanya hivyo kama ikiwa hilo kweli limethibiti? Sasa wale wanaoamini kwamba kila kitu kinakwenda kwa sudfan, yani nature, hawaamini kwamba kuna anayeendesha mambo. Lakini sisi tunaamini kwamba alladhi yudabbiru al-umura man hu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ikiwa asbabu ni za kweli na hayo yanayotajwa yamekuja kwa tajriba na kwa uchunguzi wa kiilmu na umethibiti na haupingani na Qur'ani, sisi tutaamini, lakini tukiamini kwamba yote yatokana na subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye anayefanya. Au alfusulu as-sanawiyya, vipindi vinavyotokea katika yani majira ya mwaka. Tukapata mathalan sasa tuko katika shita, wakati wa kusi, wakati wa saif, kipindi cha kiangazi na vipindi vinginevyo. Inatokana na nini maelezo? Ni kwa sababu ya mzunguko wa dunia kwenye Kwenye jua au jua kulizunguka dunia? Kipi kinazunguka mwenzake? Dunia, kwa sababu dunia ni ndogo na jua ni kubwa, sio? Kama ikiwa hilo nayo limethibiti, lakini jua nalo linazunguka, shamsu tajri limustaqarrin laha. Almuhimu ni kwamba asbabu kama hizo kama za thibiti zinatajwa kielimu, zimethibiti, hazipingani na tauhidi, na au zikawa zipingani na Qur'ani, inakuwa ni haki. Lakini tukiamini kwamba yote yanayofanyika, kwamba mmea utatoa matunda kwa kunyeshelezea maji, hizi ni sababu. Mwanadamu ataishi kwa kula, kulala na hivi na hivi, hizi ni asbabu, hizi ni asbabu, lakini anaendesha maisha yake na kumpa huo uhai ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tutakuwa tumemaliza, labda tuzungumze mambo sasa kuhusiana hizi.